Ya mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nina imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana alitaka nije nizungumze na ninyi, na leo naomba nije tena nikumbushe jambo ambalo watu wengi sana tumeaminishwa vibaya, yaani kwa habari ya laana na baraka. Na kwa sababu hiyo tunaona pande zote, mtu yeyote ambaye maisha yamekwama, mtu yeyote ambaye magonjwa yanamsumbua, mtu yeyote ambaye pengine hajaolewa, hajaoa, pengine hivyo, unakuta yeye anakuambia tu mimi nimelaaniwa. Ila leo nataka tujue nini laana kwa mujibu wa Biblia. Lakini Mungu aliposema laana alimaanisha kwa mtu wa aina gani? Kumbuka wakati wa Balaamu na Balaki kwenye kitabu cha Hesabu sura yake ukianzia pale kwa 22 utakuta Balaki alimwambia Balaamu amlaanie Israeli, lakini Mungu akazuia hilo jambo lisitendeki mpaka punda asiyeweza kusema akasema, kutaka Balaamu asiende kutekeleza maneno ya Balaki. Lengo la Mungu kuzuia ni kwa sababu Israeli walionekana hawana hatia mbele yake. Ndio maana Mungu alimwambia akasema, ambao mimi niliwabariki wewe huwezi ukawalaani, maana huyu ni mbarikiwa wa Mungu, huyu amebarikiwa na Mungu. Sasa baraka na laana sio haya ambayo leo tunakaa tunaaminishwa na wachungaji wetu, viongozi wetu wa dini wengi, pamoja na familia zetu. Lakini kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 11 na mstari wa 26 na kuendelea, Biblia inasema, angalia nawawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakaposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo, na laana ni hapo msiposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niliyowaagiza leo, kwa kuandama miungu mingine msiyoijua. Biblia, Musa anawaambia wana wa Israeli kwamba angalia, mbele yenu nawawekea laana na baraka. Mbele yenu nawawekea baraka na laana. Musa anajaribu kutoa fafanuzi kwamba baraka ni pale utakapoangalia, kufanya, kutekeleza, kutii yote ambayo Mungu anakuagiza. Yaani ukiangalia asilimia kubwa ya watu ambao wana claim ya kwamba wamelogwa, wamelaaniwa, sijui nini, wengi wao wanakuwa wanaishi maisha ambayo yako kando na Mungu na neno lake. Sasa alimadamu umejiamulia maisha ya kwenda kinyume na Mungu, wewe jua tu unaitengeneza laana yako mwenyewe. Jana nikawa naongea na mdada mmoja, anakuambia yeye Mungu ni kama ameshanichoka, Mungu ni kama hapendi, wakati wangu utafika. Kasema hamna, muda wa Mungu ni sasa. Lakini jambo ambalo nataka ufahamu, baraka ya Mungu ni pale unapoyatii maagizo ya Mungu. Maagizo ya Mungu gani? Usifanye dhambi, usile tunda, usizini, usilewi, na maagizo mengine mengi ambayo anatuagiza kila itwapo leo. Sasa ukiangalia wengi ambao wanakimbilia kwa mitume na manabii, maisha yao yenyewe hata kwa kuangalia nje wazi wanaonesha tu dhambi. Unajua kuna kitu kimoja ambacho tunakiongea cha hovyo sana.
Eti Bwana anaangalia moyo. Kwani huyo Bwana aliyeumba moyo sio Bwana aliyeumba na mwili? Yaani Mungu aliyeumba vyote kwenye mwili wako, alafu wewe umchagulie umwambie eti Bwana haangalii mwili, anaangalia roho. Hamna. Na hata roho yenyewe ni tabia. Roho ni tabia, na kama roho ni tabia, tabia inaonekana kwenye mwili. Kwa hiyo lugha hizo za Bwana anaangalia moyo, naona kuna watu ambao wana neema ya Mungu, lakini changamoto inakuwepo kwa kuambatanisha imani na matendo. Kwa kuambatanisha imani na matendo. Ni kweli tumeokoka, yes. Ni kweli tunamwimbia Mungu, yes. Lakini imani na matendo, hapo ndo shughuli. Sasa baraka ya Mungu ni kuyatii maagizo yote ya Mungu, lakini laana ni pale utakapokengeuka, ni pale utakapojifanya mjanja. Yaani unakwenda unafanya matukio ya ajabu ajabu, alafu bado unategemea baraka ya Mungu iwe na wewe. Amna. Amna. Kwa jifunze sana kulitii neno la Mungu. Kumbukumbu la Torati 28 anaandika maneno mengi magumu pale, kwamba angalia, ukitaka kuisikiliza, ngoja hapa nikusomea hapa 28 28:1, alafu nitaruka. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizao leo hii, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizo zote zitakujilia na kukupata uisikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Anasema angalia, utakapotaka kuyashika maagizo ya Bwana Mungu wako, ndipo utakapobarikiwa, ndipo zitakapokuja baraka zote na kukupata, ndipo Mungu atakuketisha pamoja na wakuu. Kitakachokufanya uketi pamoja na wakuu ni nini? Kuyafuata maagizo yake, kuepuka maisha ya dhambi, kuepuka maisha ya anasa. Unajua Petro, kwenye ile Petro wa pili 1 pale anaongea vitu vigumu sana ambavyo sio rahisi kuingia kwenye dunia yetu hii ya sasa. Anasema Mungu alitukirimia vitu vyote vipasavyo uzima. Kwa hiyo hatukatai kuumwa, lakini magonjwa mengi tunayasababisha wenyewe. Kwa hiyo baraka ya Mungu ni pale utakapoamua kuyatii maagizo yake, kuishi sawasawa na neno lake, kuishi sawasawa na yale ambayo yeye alitaka uyaishi, bila kuwa na makandokando mengi, bila kuwa na vitu vingi ambavyo wewe mwenyewe unakaa unaangalia, jana juzi nilifanya nini? Kwa sababu Biblia imesema roho ya Mungu inashuhudia pamoja na roho zetu, ama roho yetu inashuhudia pamoja na roho ya Mungu. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajihakikisha jana juzi ulifanya nini? Yesu asifiwe sana. Jana juzi ulifanya nini? Sasa sikia 15, hii 28:15. Angalia laana. Tumeshasoma kule kwenye 11 na 26. Sikia sasa hapa laana ya Mungu ni nini? 28 na 15 anasema, lakini itakuwa usipotaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizavyo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana zote na kukupata. Sikia, utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, litalaaniwa kapu lako la chombo cha kukandia. Kwa hiyo nakwambia hivi, wakati utakapojifanya mjanja ndipo utakapolaaniwa. Unajua kwa nini viongozi wengi wanakufaga na mapresha? Wanajifanya wajanja. Yaani wanapopata kanafasi wanaanza kujikuza. Sasa ndio maana baraka ya Mungu sio mali. Baraka ya Mungu sio takataka za dunia. Baraka ya Mungu ni wewe kuliishi neno la Mungu. Yaani unapita kwenye nyayo zake. Unapita kwenye nyayo zake. Unapita mahali ambapo alikuagiza upite. Unatenda haki, unaepuka dhambi.
Wewe umebarikiwa hata kama huna gari. Yaani mtu yeyote ambaye unalitii neno la Mungu, wewe umebarikiwa hata kama hujaoa. Yaani mtu yeyote ambaye unalishika, unaliishi hili maombi, unaepuka dhambi, unaepuka kuongopa, unaepuka kushuhudia uongo, wewe umebarikiwa zaidi ya aliyejenga building. Sikia hapa, nimalize kwa kusoma huyu waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura yake ya 3 mstari wa 10 mpaka 12. Anasema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, na uzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Na aache ubaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Kwa maana macho ya Bwana huelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni kinyume ya watendao mabaya. Sikia, anasema yeye apendaye maisha na kuona siku njema, sio aende kuombewa, auzuie ulimi wake usiseme mabaya, na midomo yake isinene hila. Aache mabaya, atende wema. Sikia, Mungu anamwambia Kaini kwenye Mwanzo 6 kwamba dhambi ipo, inakutamani wewe, bali inatakiwa uishinde. Mungu anamwambia tena Kaini kwamba mbona kama una ghadhabu, je, ukitenda wema hutapata kibali? Kwa kanuni ya Biblia, kwa mtu kupata kibali sio uende uombewe, ni utende wema. Fanya vitu ambavyo vitaleta faida kwa wengine, utapata kibali kwa watu na kwa Mungu. Leo hii unasema eti unalaaniwa, ni kwa sababu unafanya mambo mengi ya hovyo, mambo mengi ya ajabu ajabu. Ndio maana kila anayekuona na kudharau. Kwenye kitabu cha Ezekiel 28 na 14, 12, 14, Shetani anaambiwa kwamba nitakushusha duniani na kila aliyekusifia atakudharau. Mbona ni huyu aliyewatisha mataifa? Kwa sababu ya dhambi. Mtu anapofanya ubaya, thamani yako inakuwa inashuka. Ndio maana kunaga mlevi mwenye kuheshimika. Wanaweza wakamstai kwa muda, lakini ndani unakuwa unamdharau kabisa. Ndio maana usije ukasema nikioa ndo nitaheshimika. Hamna. Hamna. Mimi ni moja kati ya watu ambao hata bila kuoa, nilikuwa hata kabla sijaoa, watu walikuwa tu wananihofu. Naweza kuongea ni hiki, usitegemee kwamba ukipata kitu ndio utakuja uheshimike. Anza kutenda wema. Kwa kutenda wema ndo kuna baraka ya Mungu. Ukiendelea kuasi na kutenda mabaya ndo laana inakujia. Kwa hiyo baraka ya Mungu ni pale utakapoyafuata maagizo yake yote, kufanya yote anayokuagiza. Na laana ni pale utakapoamua kukengeuka na kuacha njia za Mungu, ukaamua kuishi maisha ya hovyo ya kujiachia kwa kila kitu. Nani alikuambia kwamba mtu aliyeokoka ana uhuru? Nani alikwambia? Sisi ni uhuru kwa sababu tumefunguliwa na dhambi, lakini sio uhuru wa kufanya vitu vya duniani hapa. Yesu asifiwe sana. Yaani unaposikia kwa Yesu tuko uhuru, ni kwa sababu tuko uhuru, tumefunguliwa kutoka kwa dhambi, lakini hatuko uhuru kwa vitu vya dunia. Hatuko huru kwa takataka za dunia. Unavaa unavyotaka, unatenda unavyotaka, unazini unavyotaka, alafu bado umeokoka, unaendelea kumcha Bwana. Hamna. Unajipodoa unavyotaka, hamna. Ni kweli Bwana anaangalia roho sawa, lakini sisi hatujui roho yako ikoje, sisi tunaangalia ya nje hayo. Kwa hiyo utakayetaka kubarikiwa ni wewe mwenyewe, na utakayetaka kulaaniwa ni wewe mwenyewe. Biblia inasema kwamba laana haimpati mtu pasipokuwa na sababu. Kwa hiyo ikikupata laana, wewe jua tu kuna sababu, na sababu ni gani? Ni dhambi. Ni dhambi. Mungu atusaidie. Uwe na moyo wa kufahamu. Usiendi mahali kwa, ndio maana mmeenda mahali pengi sana kuombewa, lakini after all bado tabu zinabaki. Na hata kama kuna kara fulani kanaingia, kafura fulani, unajua baraka ya shetani haidumu. Ni kweli unaweza kwenda kwa nabii ukapata mtoto, ukapata nini, ukapata nini, ukapata mali, ukapata mke, lakini havidumu. Ndio maana mke ambao unampata kwa kuombewa na nabii ni kichomi.
Ndio maana pesa ambazo unazipata kwa kuombewa na nabii unazitumia vibaya kwa kutenda mabaya, kwa sababu baraka yoyote ya shetani itakuelekeza kufanya mambo ya shetani. Baraka ya Mungu inakuelekeza kuwa muungwana, kuwa mwema, na hiyo inapatikana kwa wewe kujitisha sana kwake kwenye maombi na kuzisafisha njia zako. Biblia inasema apendaye kuishi, apendaye siku njema, yeye atakaye maisha anakuwa na siku njema, auzuie ulimi wake kutenda mabaya. Sikia hapa anasema, na aache mabaya, atende mema, atafute amani na ifuate sana. Uache mabaya ndo utaona siku njema. Siku njema huambiwi tu kesho yako Bwana anaiona, baraka yako Bwana. Amna propaganda tu za waongeaji hizo. Unajua kuna watu ambao Nabii Yeremia aliwaita yani wafariji wenye kutaabisha. Kuna watu ambao anapoongea unasikia ni kama vina make sense sana, ni kama anaongea vitu vya maana, vitu vyenye faraja. Lakini mimi nataka nikwambie, faraja ya Mungu sio maneno mazuri. Faraja ya Mungu ni maneno ambayo yatakuja kukufungua ufahamu, maana sisi tumekwama kwenye ufahamu. Ufahamu hivi ya kwamba baraka ya Mungu ni wewe utende anavyotaka utende, na lahana ni pale utakapokengeuka. Ndio maana Adamu alikuwa amebarikiwa kila kitu, alipokengeuka na kuacha alilaaniwa. Tafuta baraka mwenyewe, na mwisho wa baraka ni uzima wa milele ukiwa kwenye furaha, na mwisho wa lahana ni uzima wa mauti. Sikia hapa, nimalizie ile andiko. Ngoja nirudi hapa, kuna kitu kimoja ambacho nimekikumbuka hapa. 11 hii 26. Okay, naendelea naendelea sana 29. Tena itakuwa atakapoleta Bwana Mungu wako na kukutia katika nchi uendako na kuimiliki, ndipo uiweka baraka juu ya mlima wa Gerizimu, na laana uiweka juu ya mlima wa Ebali. Je, haiwi ngambo ya Yordani, nyuma ya njia ya machweo ya jua, katika nchi ya Wakanaani wa Ketio katika Araba kuelekea Gilgali, kando ya iyo mialoni ya Meru ya More? Kwa sikia, anasema kwa ninyi mtavuka, kwani ninyi mtavuka mwingie kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenu, nanyi angalieni mzifanye amri na hukumu zote kama Bwana alivyoagiza. Kwa hiyo fikiria sana. Kwenye Kumbukumbu la Torati 30 anasema, angalia, nimekuwekea mbele yako baraka na laana. Chagua, chagua wema ili ukaishi wewe na nyumba yako. Unapewa kuchagua, ila ukiamua kulaaniwa utalaaniwa, na ukiamua kubarikiwa utabarikiwa. Neema ya Kristo iwe nawe. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema, tengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.